Kwa kawaida Waswahili huwa wana misemo mingi sana, lakini pia misemo yao huwa sio misemo tu, mara nyingi inakuwa na maana sana sana sana. Na kwa story ambayo nimewasogezea siku ya leo, tunaweza tukatumia pia msemo mmoja wa ukimwaga mboga mwenzako anamwaga ugali. Hiki kimetokea kwake Zuena Mohamed maarufu zaidi kwa jina la Shishi Baby ama Shilole na mumewe Ashraf ama Uchebe kama wengi ambavyo wamezoea kumuita. Na kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na tambo tashtiti kati ya hawa wanandoa ambao ni Shishi na Uchebe, wakizidi kurushana roho na kuiteka headline za mitandao ya kijamii kila mara wanapopitia watu kwenye peji zao. Wamekuwa wakirushiana maneno ya hapa na pale, kila mtu akijaribu kumuonyesha mwenzie kwamba ana furaha toka ameachana na mwenzie. Kama mmekuwa mkifuatilia sakata la wanandoa hawa, mnajua vizuri kitu gani ambacho kilitokea baina yao baada ya Shilole kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba amepigwa na Uchebe na Uchebe kuzikanusha hizo story, lakini mwisho wa siku kila kitu kikaenda vurugu vurugu, kila mtu akawa amechukua hamsini zake. Lakini ni dhahiri na wazi kama design fulani bado wanapendana, ndio maana wamekuwa wakirushana roho kinamna hizi ili tu kujaribu kumprove mtu kwamba kwa hivi sasa yupo happy. Yani kiufupi kila mtu anajaribu kumuonyesha mwenzie kwamba kwa hivi sasa ana furaha, ili hali wote wanajaribu kuumizana in the process. Means wanapendana, ila tu ndio hivyo, nyakati imeshapita na kila mtu inabidi aendelee na maisha mengine. Unaambiwa baada ya Shilole kumposti mtu ambaye amekuwa akidaiwa kwa hivi sasa ndo mshika nafasi wa Uchebe, Romi 3D ambaye ni mpiga picha, na kwa hivi sasa ndo anasemekana ndo shemeji yetu ama tuseme kaka yetu kwa Shilole. Kumekuwepo na stori mingi sana huko, pia wadau wakiendelea kusema vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Shishi na Romi 3D. Lakini pia Uchebe kwa upande wake ameamua kuanza kumrusha roho Shilole Shishi Baby kwa maneno na vijembe na micaption kama yote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia juzi kati ameweza kuposti ngoma mpya ya Diamond Platnumz ambayo ni ya Hainisumbui, na tunafahamu hii ngoma ina vijembe kama vyote, na kwa situation ambayo yupo nayo Uchebe ni dhahiri na wazi kabisa vijembe vyote ambavyo alikuwa akiviimba kutoka kwenye ngoma ya Diamond Platnumz vilikuwa vikimlenga Shishi moja kwa moja kabisa. Na siku mbili tu zilizopita picha nyingi sana zimemsambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha huyu huyu Uchebe Ustazi akiwa na mrembo mwingine ambaye bado hatujajua bayana ni nani, lakini tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni nani huyu, kwa sababu saizi ndo inaonekana ndo mtu ambaye anaulea moyo wa kwake Uchebe. Na Original East Media hatujataka kukaa nyuma, kwani tumebaini pia kwamba mrembo huyu kwao mkwanja upo na anaishi kipande cha Magomeni kanisani, na jina lake tu ndo bado hatujalifahamu. Lakini pia wazazi wa mrembo huyu wamemshinikiza Uchebe amuoe kwa haraka kabisa, kwa sababu hivi sasa hana kipingamizi cha yeye kuto kumuoa huyu mrembo. So kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea chini kwa chini, huku pia yeye Uchebe ambaye kwa hivi sasa design fulani kama amekuwa karibu sana na watu wa WCB ama Wasafi, akizidi kugaragaza kwa mapicha picha kama yote. Shilole naye kwa upande wake ameamua kujibu mashambulizi na kumrusha roho Uchebe kama kote, na kwa hivi sasa amekuwa akitupia picha kadha wa kadha kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimwonyesha yeye na anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake Romi 3D wakiwa kipande chenye mandhari murwa kabisa, yani mandhari tulivu, kipande cha Ngarathero Arusha, jijini Arusha, wakiponda raha kama zote, na Shilole akionekana kuwa na furaha sana, huku pia kuna baadhi ya mashabiki wakiendelea kumbeza Shishi Baby ama Shilole kwamba amejishushia heshima sana kwenye kuruka mkojo na kukanyaga kitu chenyewe kinyesi wanakwambia. Yani wengi walitegemea kumuona Shilole baada ya kuachana na Uchebe ange upgrade na kutoka na mtu ambaye kidogo ni wa makamo ama wa kuendana na umri wake, lakini hawa vijana vijana watu wengi design fulani kama wanasema wanampotezea muda Shishi. Pesa anayo, ni mtafutaji haswa, lakini kuhangaika na watoto, Kunamshushia heshima sana. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kumbeza Shishi na furaha yake, lakini yeye pia amekuwa akiwa na majibu konki sana kwa wote ambao wameendelea kumwambia haendani na vijana ambao anatoka nao kimapenzi. Mara zote ameambia anachokipata wao hawakijui. Kumekuwepo na vitu vingi sana, lakini pia kubwa zaidi inasemekana Romy 3D huyu ambaye ni mpiga picha na mpenzi wa sasa wa Shilole aliwahi kuoa na ana mke kabisa wa ndoa. Hatujajua ni kitu gani kilitokea pale kati mpaka akamwacha mkewe na kuhamishia kambi kwa Shishi Baby. Na unaambiwa kwa hivi sasa mapenzi yamekolea kole, akijaribu kula raha na kutumia pesa ya Shishi kama kote. So pia kuna story ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na zimeendelea kutufikia DM, ikisemekana jamaa huyu Romy 3D ni user, yani ni mtu ambaye anapenda sana kulelewa na wanawake, na ndio maana pia akafurahia sana kumpata Shishi Baby na anatumia fursa ipasavyo. Yapo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na hili sakata na tunaendelea kuyareceive kwenye DM zetu, na still pia tutaendelea kuyaleta hapa hapa. Kikubwa ni wewe kustiki na sisi kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kuzipata taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment, share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mina sign out, kwa heri.